Kwanza kwenye kampuni ambazo database tuliyokuwa nayo ya kampuni za usafi, tuna kila kata ilikuwa katika hizi kata kama 16 zilikuwa zina kampuni ya usafi. Kwa hiyo tulichofanya, tulizichukua zile kampuni zote za usafi ambazo zinafanya katika halmashauri yetu, tukazifanyia evaluation, tukaziangalia uwezo wake na tukaangalia kama zinawezana kwenda na spidi ambayo tunahitaji. Kwa hiyo tulizifanyia evaluation. Hiyo kwenye masuala ya procurement inaitwa surveillance. Tunafanya surveillance ya kuzitambua zile kampuni. Sasa baada ya hapo hizo kampuni kuziangalia na kuzikagua na kulizika na surveillance tuliyoifanya, tukafanya sasa ile inaitwa shopping, ambayo katika swala la shopping ya mambo ya manunuzi ndio tukaenda kumshop sasa yule ambaye alikuwa ndo the best kutokana na waliokuwepo, na tukafanya due diligence kupitia maeneo ambayo wamefanya na wanafanya kazi katika kampuni ambazo zote tulikuwa tunaziangalia na tulizipitia. Kampuni ambayo pengine ilikuwa inafanya kazi katika maeneo mengine nje ya Mbeya ilikuwa ni moja tu. Nyingi zilikuwa zimefanya kazi hapa Mbeya na hazijawahi kufanya kazi sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tulikuwa tunasikia wanakuambia mji ni msafi sana, umependeza sana, kwa sababu wamefanya kazi hapa, hawajaona mji mwingine na wanajua ya hapa hapa. Ya mwanzo kabisa tuliyachukua makampuni yote 16 tukaanza kuyapitia, lakini baadaye tuka shortlist mpaka tukabakia na makampuni matatu ambayo katika hayo makampuni matatu hawa ndio wakatokea kuwa washindi na ambao wakapewa hiyo kazi.
Tulikuwa tunajipanga kutekeleza maadhimio ya kuleta vifaa vya kisasa, kupata vijana ili tuweze kuondosha changamoto ya takataka katika jiji hili la Mbeya. Tunaahidi sisi kama SUMA JKT Cleaning na Fumigation tutafanya kazi kwa bidii, kwa sababu tayari mnaona nyuma yenu tuna vijana, tuna vifaa vya kisasa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna idadi ya magari 11 na kampuni yetu ya usafi SUMA JKT ipo katika kata tano: kata ya Ilomba, kata ya Iyela, kata ya Forest, kata ya Sisimba na kata ya Ruanda. Kwa hiyo tunaahidi kushirikamana na kuanzia level ya chini, serikali ya mtaa mpaka level ya juu, wote sisi tuna tufanye ili jiji letu la Mbeya kuwa safi na la kupendeza, liwe la mfano.
Tutakachokifanya kwanza, juzi tumekaa kikao na wazabuni wa kata zote 30, kata zote 28, tumetoa maelekezo, lakini pia sisi katika ofisi ya halmashauri tunaenda kuweka ukaribu zaidi. Kwa mfano hizi kata tano ambazo zimekuwa zikipigiwa kelele, tutakaa na ODC zote kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano kwa mzabuni aliyopo ambaye ni SUMA JKT, lakini pia na sisi tunaendelea kutoa ushauri wa kitaalamu kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi hasa kwa kipindi hiki. Lakini vile vile niwapongeze sana wafanyabiashara jiji la Mbeya kwa kuwa mstari wa mbele kufanya usafi katika maeneo yao. Na nitoe wito kwa wananchi, kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anashiriki kufanya usafi kwenye eneo lake, kwa sababu kila mmoja wetu akifanya usafi kwenye eneo lake, mwisho wa siku jiji letu la Mbeya litakuwa safi.
Nimefurahi kuletewa hii kampuni ya SUMA JKT. Nina imani kutokana na vitendea kazi walivyonavyo, hasa magari pamoja na vibarua ambao nimewaona hapa wa kutosha. Hili swala la usafi wa mazingira linakwenda kuisha kabisa. Kata ya Iyela ni kata mojawapo ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya uchafu wa mazingira. Lakini kwa sasa nina imani ni kata ambayo itakuwa ya mfano na watu wengi watakuja kuiga kutoka kata ya Iyela kutokana na jinsi mazingira yatakavyokuwa masafi na ya kupendeza kabisa.